Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, Posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, Nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Tarehe 26 tutakuwa na maombi ya kuombea taifa letu. Nimepiga magoti nikamuuliza Mungu. Wakati nipo kwenye maombi akaniambia, itakieni amani Tanzania. Zaburi 122 wa 6 na hadi wa 8. Biblia inasema, utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu nimesema sasa amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutakie mema. Bwana asifiwe. Nilipokuwa naomba nilipewa message tu kwamba tuitakie amani Tanzania, na msisitizo wa andiko au msisitizo wa ujumbe ukawa Mithali 21:16. Biblia inasema mtu aikosae njia ya busara atakaa katika mkutano wao waliokufa. Tunapochukua hatua ya kuombea amani ya taifa letu, ni lazima tuzingatie kwamba kipindi tulicho nacho tunahitaji amani kuliko siku zote. Tunahitaji kuona njia ya busara itakayoweza kutuvusha sisi, ikavusha na watoto wetu, tukafika kwenye amani ambayo Mungu alikusudia ndani ya nchi hii. Tunahitaji kumuomba Mungu aachilie busara zake zifunike watu wetu, zifunike viongozi wetu, zifunike watu wetu, zifunike viongozi wetu, ili kile wanachokiamua kifanyike kwa mapenzi ya Mungu aliye hai. Narudia tena, mtu akosaye njia ya busara atakaa katika mkutano wa watu waliokufa. Maana yake ni nini? Unapoona kuna makundi yanayosema hivi na kundi lingine linasema hivi, we muombaji, ndio wakati wako wa kuomba busara za Mungu zitumike. Ndio wakati wa kumuomba Mungu aingilie kati. Kwa maombi yetu ya tarehe 26, ajenda tuliyo nayo ni kuomba amani ya nchi hii na kuomba busara za Mungu zifunike, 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 zitaware kwa kila mwenye maamuzi atumie busara za kimungu. Swali, busara za kimungu tunazihitaji wapi? Nikaletewa mfano wa mfalme Daudi, Samueli wa kwanza sura ya 30. Wakati alipokuwa na askari wale 600, ngome yake imechomwa. Kila mtu anasema apigwe mawe. Wameokota mawe wale askari 600 wanataka kumpiga Daudi. Lakini Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Maana yake aliomba msaada kutoka kwa Mungu. Tunapokuwa kwenye vipindi kama hivi ambavyo kuna makundi yasiyokubaliana kwenye jambo fulani, tunahitaji busara za Mungu zitusaidie. Amani ya Tanzania ni lazima iwe ya kwanza kuliko mtu yoyote. Amani ya nchi yetu iwe ya kwanza kuliko chochote.
Kwa sisi waombaji tutapiga magoti, tutamwambia Mungu, huu sio wakati wa kurusha mawe, huu ni wakati wa wewe kutushika mkono. Nafikiri wengi mnafahamu kwamba mwaka huu tunao uchaguzi mbele yetu. Inawezekana wako ambao wanakubaliana na uchaguzi, lakini inawezekana kuna wasiokubaliana na uchaguzi. Yote hayo ni maamuzi ya watu wanaitwa Watanzania. Wale waliokubali wataendelea na uchaguzi, na wale waliokataa, maana yake ni nini? Waendelee kukataa. Lakini kukataa kwao wakatae kwa amani. Kwa kama kuna watu tarehe 29 mnatoka kwenda kupiga kura, kuna mwingine anasema stoki alale, lakini asiokote jiwe kumpiga mwingine aliyeenda kupiga kura. Tukifika hapo amani hakuna. Bwana asifiwe. Sisi kama waombaji tunakaa katikati, hatuwezi kuwa na kundi la kuegemea, lakini tunachokisema taifa letu linahitaji kuombewa sasa kuliko muda wote. Mioyo ya watu wengine wana hasira, wengine wamejeruhiwa, wengine wametukanwa, wengine wamefanywaje. Ni maneno magumu sana ukiangalia na ukiyafikiria kwenye mitandao, hayaleti afya. Sasa je, na sisi kama kanisa tugalifike? Hapana, sisi tupige goti. Sasa kupiga goti kusiongozwe na hasira, kuongozwe na Mungu. Daudi akamuomba Mungu, Mungu akamwambia cha kufanya. Nimetafakari sana, tunapoomba tunaweza tukawa na vitu vingi vya kuombea, lakini Bwana akanisisitiza, ombeeni amani ya Tanzania. Tanzania iwe na amani. Katika amani yake nyinyi mtafanikiwa, katika vurugu yake nyinyi mtaharibikiwa. Tuchague amani ili tusiharibikiwe. Kwa ninachokiomba kwako, ninachokiomba kwa kanisa, ninachokiomba kwa watu wa Mungu, tarehe 26 tujitoe kuomba. Siongei kwa sababu sijui. Inawezekana wewe huko huko una mambo yako. Mimi siongelei mambo yako, naongelea mambo ya Mungu. Sitaki tuwe wanaharakati kwenye madhabahu. Madhabahu ya Bwana itumike kwa ajili ya kupandikiza kitu cha Mungu kwenye nchi. Tukiweka kitu cha Mungu kwenye nchi, Mungu atatusaidia. Na mwisho kabisa nikusii we mtu wa kawaida kama mimi, kuomba ndiyo silaha yetu. Msichome nchi yetu, msilete ghasia ndani ya nchi yetu. Sisi tunataka maombi, tunataka amani. Yesu anasema vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Simamia vya Mungu, vipandikize ndani ya nchi hii. Amani ya Tanzania idumu na iwe ya kwanza. Aliyenielewa apige makofi. Andika somo letu, mikakati 7 ya kulikuza jina lako kiagano. Andiko letu tulilopewa linatoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Nitasoma katika jina la Yesu. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote duniani watabarikiwa. Somo letu hili lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza la somo letu, upate kufahamu umuhimu wa kuliweka jina lako na jina la mradi wako wakfu mbele za Bwana. Upate kufahamu umuhimu wa kuliweka jina lako na jina la mradi wako wakfu mbele za Bwana ili ufanyike baraka. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Lengo la pili, utumie imani Utumie imani katika Kristo Yesu kulikuza jina lako ili upate kuenea kiroho na kiuchumi. Isaya 54 mstari wa 3. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Msisitizo hapo ni kuenea. Jina lako litaenea unakotaka lienee. Lengo la tatu, Mungu alipe sauti jina lako. Mungu alipe sauti jina lako ili utakalolifungua asiwepo wa kulifunga, na utakalolifunga asiwepo wa kulifungua kiroho na kiuchumi. Mungu alipe sauti jina lako. Una jina lakini liwe na sauti juu ya majina mengine. Ukifungua mradi asiwepo mtu wa kuufunga, na ukiufunga mradi asiwepo mtu wa kuufungua. Isaya 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Yeye nani? Daudi. Atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Nani? Daudi. Daudi ni jina kama jina lako. Kwa Mungu anakwenda kukupa authority, anakupa mamlaka kwenye jina lako. Ukisimama ukafungua vinafunguka, na ukisimama ukafunga vinafungika. Somo hili lina mikakati 7. Mkakati wa kwanza wa somo letu, unapokwenda eneo lolote kufanya kazi au biashara au huduma, jina lako la biashara au jina lako la kazi liwekeze kiroho kwanza. Unapokwenda eneo lolote kufanya kazi au biashara au huduma au kusoma, jina lako la biashara, jina lako la huduma, jina lako la kazi, jina lako la elimu liwekeze kwenye eneo kiroho kwanza. Hili liwe na sauti dhidi ya mifumo ya kiroho ya eneo husika. Unawekeza jina lako la mradi, la huduma, la biashara kwenye eneo husika, unaliwekeza kiroho ili hilo jina liwe na sauti. Maana yake liwe na mamlaka. Nikisema sauti, liwe na mamlaka dhidi ya mifumo ya kiroho inayomiliki eneo husika uliloenda kufanyia biashara au kazi au huduma. Isaya 43 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Mimi nitasoma mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazini, toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Na kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mstari wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuhukuru, e Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe hu wangu. Mahali hapa Bwana anasema katika neno lake, nimekuita kwa jina lako. Kwa hiyo Mungu anapomuita mtu anamuita kwa jina lake. Bwana anapoita biashara yako anaiita kwa jina lake. Yaani jina lako ndilo Mungu analoliita. Kama una biashara ina jina, ataita jina la biashara. Bwana anamwambia Yakobo, nimekuita kwa jina lako. Kwa ni lazima kila mtu anayefanya kazi ya huduma, anayefanya kazi ya biashara, anayefanya kazi ya kiuchumi awe na jina. Anayefanya kazi yenye kumletea riziki awe na jina la kazi hiyo. Najua wengi mna biashara hazina majina, kwa nasisitiza ili ubadilike. Nimekuita kwa jina lako. Jina lipi? La kiagano.
Jina lipi la biashara? Jina ipi linalobeba huduma? Mungu anakuita kwa jina hilo. Kwa kila mtu lazima awe na jina la kile anachokifanya kiuchumi. Hata kama unauza mandazi, kuwa na jina. Hata kama unauza karanga, kuwa na jina la karanga zako, usiitwe karanga. Kwa hiyo unapokwenda eneo kuwekeza, tunawekeza jina la mradi. Tafuta kwanza kujua eneo unalokwenda kuwekeza linategemea jina gani kiroho. Unakwenda kuwekeza kwenye eneo la Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa asili ina wenyeji wake, na wenyeji wake wana madhabahu zao, na miungu yao inamiliki ardhi ya Dar es Salaam. Kumbukumbu la Torati 12:1-3. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza na kuzifanya katika nchi anayokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki, siku zote mtakapoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana anawaambia wana wa Israeli kwamba mnakwenda katika nchi ijayo maziwa na asali. Kwa Bwana alipokuwa anawaambia Israeli, alikuwa anawaambia uchumi wao upo katika nchi ya ahadi, lakini kabla hawajafika kwenye huo uchumi watakutana na miungu ya Wakanani, miungu ya Wahivi, miungu ya Waperizi, miungu ya Wagirigashi na miungu ya makabila yote saba yaliyokuwa yanakaa katika nchi ya ahadi. Kwa lugha rahisi, maana yake msipoondoa hiyo miungu hamtaona maziwa na asali. Kumbukumbu la Torati 12:1-7 anasema mnakwenda Kanani, jambo la kwanza hamtaanza kula asali wala maziwa, mnaanza kubomoa miungu inayomiliki eneo mnalotaka kumiliki. Unakwenda Morogoro, hautaanza kufanya biashara Morogoro, utaanza kushughulika na miungu ya Morogoro inayomiliki ardhi ya Morogoro, inayomiliki watu wa Morogoro, ili upate nafasi ya kukuza jina lako katika ardhi ya Morogoro na kwa watu wa Morogoro. Usipofanya hivyo, hutakuwa na sauti kwenye hilo eneo. Kwa Bwana akawaambia, mstari wa 7 Kumbukumbu la Torati 12:7, lifutilieni jina la miungu yao mbali. Maana yake hawa watu mnaokwenda wana jina. Kwa hapa hapatakiwi kuwepo majina mawili. Lifutilieni mbali jina lao. Nimeandika, nimesema maelezo ya kimkakati wa kiroho. Unakwenda eneo kufanya kazi kiroho au kiuchumi, usianze na kazi, bali hakikisha unatafuta jina la miungu linalotawala na kuwapa sauti wenyeji wa nchi ile kisekta au katika kazi ile unayoifanya. Lazima ulifute jina lao. Kwa nini Mungu awaambie walifutilie jina mbali? Kwa nini walifutilie mbali jina lao? Jina la mtu, jina la mradi linabebeshwa aina ya roho ya mwanzilishi wa hiyo taasisi. Kama mwanzilishi anaabudu miungu, ataweka roho ya miungu katika jina lile linalombeba kiroho na kiuchumi. Kama mwanzilishi anamcha Mungu, ataweka jina la Mungu kwenye taasisi ile aliyoiunda ama biashara ile aliyoiunda, kwa sababu ndiyo utaratibu. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kuna hawa Mungu wao ni farasi, kuna hawa Mungu wao ni magari, Kuna hawa Mungu wao ni Bwana wa mbingu na nchi. Hawa ni watu watatu wamekutana sokoni, wamekutana kwenye biashara, wamekutana kazini, wamekutana ofisini, wamekutana kwenye huduma. Watu watatu wanaweza wakawa wanafanya kazi zinazofanana, lakini kila mtu ana nguvu ya kiroho anayoitegemea. Huyu anategemea farasi, ni aina ya mzimu. Huyu anategemea gari, ni aina ya mzimu. Na huyu anategemea jina la Bwana, ni aina ya Mungu huyo. Hawa wanataja magari. Kwa nini? Wanayategemea. Sio gari Toyota, ni gari la kiroho. Sasa mwingine anaweza kaa anasoma para akategemea ni magari ya barabarani. Hapana. Na hawa wanategemea farasi zao za kivita. Na hawa hawana farasi, hawana gari, lakini wana jina la Bwana linawasaidia. Wanapoliita hilo jina linawabeba kwenye vita na linawashindia. Tunaweza wote tukawa tunafanya kazi inayofanana. Wote ni wafanyabiashara, wote tuko sokoni. Kila mtu anajua ameingia na nguvu gani sokoni. Si kila aliyeanzisha mradi, mradi wake ulizaa. Si kila aliyeanzisha biashara, biashara yake ilikuwa. Si kila aliyefuga alipata matokeo kwenye ufugaji wake. Kukosekana kwa maarifa kwa watu wengi wa Mungu kumesababisha wakwame. Unapoenda kwenye eneo, nenda kwa maarifa. Wekeza jina lako kwa jina la Bwana, ili wao wanapokuja na majina yao, jina la Bwana litapambana dhidi ya majina yao. Yeremia 1:10. Bwana anasema, angalia, nimekuweka juu ya falme. Zinaweza kuwa falme za kiuchumi, zinaweza kuwa falme za kibiashara, zinaweza kuwa falme za kindoa. Angalia, nimekuweka juu ya falme. Falme ni mfumo. Ndani ya falme kuna aina ya maisha. Kwa watu wale wanaokaa chini ya ufalme wanapata aina ya maisha kutokana na roho inayotawala ufalme ule. Sasa Bwana anamwambia Nabii Yeremia, nimekuweka juu ya falme sio moja. Kwa kazi yako ya kwanza ni kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Maana yake hizi falme zina miungu yake, zina majina yake, lazima uzibomoe, uzing'oe, uziangamize, ndipo upate kujenga na kupanda. Ukisha okoka, Bwana anakupa mamlaka juu ya falme. Na kazi mojawapo ambayo Mungu anakupa ni kuhakikisha unazima sauti za miungu na majina yake ili wewe upate kumiliki na kutawala. Mkakati wa pili wa somo letu, tumia sadaka ya udhamini. Tumia sadaka ya udhamini ili ikudhamini. Lakini hapa nimeandika, imesema tumia sadaka ya udhamini ili kufuta laana ya maneno iliyobebeshwa kwenye jina lako yenye lengo la kukuzoofisha kiroho na kiuchumi. Tumia sadaka ya udhamini katika ulimwengu wa roho, uwe ni kwa Mungu au kwa shetani, lazima kuwepo na sadaka ya udhamini inayomdhamini mtu kiagano. Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mfalme Baraki alipotaka kuliloga jina la Israeli, alitoa sadaka ya udhamini kwa miungu ya Balaamu. Alitoa sadaka ya udhamini kwa miungu ya Balaamu. Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tunaona Balaamu anatuma wazee wa Moabu, wanakwenda kwa Balaamu mganga wa kienyeji Concord toka Uru wa Kalidayo. Biblia inasema mstari wa 6, wakapeleka ujira wa uganga, wakamwambia maneno ya Balaamu, wakamwambia mzee, pokea sadaka hii, pokea ujira huu, uje utulaanie. Maana yake mdhamini ndiye mwenye mamlaka ya kusema, ndiye mwenye sauti anayesema kwa niaba ya yule anayemdhamini. Ukidhaminiwa na miungu inakuwa na sauti juu yako, na ukidhaminiwa na Mungu anakuwa na sauti juu yako. Ukidhaminiwa na miungu itakuwa na sauti juu ya jina lako, na ukidhaminiwa na Mungu Anakuwa na sauti juu yako. Balaamu akamwambia Baraki, simama karibu na sadaka yako ya udhamini. Balaamu mganga wa kienyeji akamwambia mfalme Baraki, simama karibu na sadaka yako, simama karibu na sadaka yako ya udhamini. Na hii sadaka iliwekwa kwenye madhabahu ya miungu. Walijenga madhabahu 7, na kila madhabahu walitoa ng'ombe mmoja, kondoo mmoja na mbuzi mmoja. 3 mara 7. Maana yake kulikuwepo ng'ombe 7, kondoo 7 na mbuzi 7. Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi wa 3. Balaamu akamwambia Baraki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7, kondoo waume 7. Baraki akafanya kama Balaamu alivyonena. Baraki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Baraki, simama karibu na sadaka yako. Anamwambia simama karibu na sadaka yako. Sikia, nitakwenda kwa Bwana, atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Balaamu ni mshirikina, ni mganga wa kienyeji. Ukisoma haraka haraka unamuona kama nabii. Huyu bwana ni mchawi, ila ni mchawi anayesali. Maana yake sauti ya Mungu anaijua na sauti ya mizimu anaijua. Hapa Biblia inasema Mungu aliingilia kati zoezi lile la uganga, akuruhusu Balaamu atamke alichotaka. Kwa hiyo alimkamata kinywa. Badala ya kulaani, Balaamu akabariki. Jina lako likikuzwa, hata nyumba za waganga zitakubariki. Ukisoma Hesabu 24, Biblia inasema Balaamu alipogundua Mungu amekusudia kubariki Israeli, akaacha kufuata mambo ya uchawi. Kutoka mwanzo ukimsoma haraka haraka unamuona kama mtu wa Mungu anayeongea na Mungu. Biblia inasema Mungu aliingilia kati kuzuia laana isiwapate Israeli, akakamata kinywa cha mganga, badala ya kulaani kile kinywa kikabariki. Na leo ubarikiwe kwa jina la Bwana. Kwa lugha nyingine, jina lako likikuzwa, Bwana atageuza laana iliyoko juu ya jina lako kuwa baraka. Watalazimika kukubariki. Watalazimika wachawi kukubariki baada ya ukulaani. Watalazimika. Wewe hautakuwa wa kwanza. Balaamu akamwambia Baraki, simama pembeni mwa sadaka zako. Kwa kinachomfanya Balaamu akaulize ni sadaka ya Baraki. Biblia inasemaje? Twende Waebrania sura ya 7 mstari wa 21 na 22. Maana wale waliofanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hata gairi, wewe u kuhani wa milele. Mstari wa 22 ndio nautaka. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora. Katika ulimwengu wa roho, sisi ambao tumeokolewa tuko chini ya udhamini wa agano lililo bora, inaitwa damu ya Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo alipokufa msalabani, alifanya mambo makubwa matano. Jambo la kwanza, Yesu amekufa ili kuibatilisha dhambi na nguvu zake. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28 anasema, hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa dhamana ya Kristo Yesu, kufa kwake msalabani, yeye ametuondolea dhambi ili tusiwe dhambi. Jambo la pili ambayo Yesu ameshughulika nalo msalabani, Yesu msalabani amebatilisha laana ya magonjwa. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, Hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jambo la tatu, Yesu msalabani, damu yake ilipomwagika alikuwa anabatilisha nguvu ya mauti na kaburi. Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Zaburi 103 ule mstari wa 3 na wa 4, andika: akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Jambo la nne ambalo Yesu alishughulikia msalabani ni laana ya umaskini. Alikufa msalabani ili wewe usiwe maskini. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema Kristo alifanyika maskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Kwa kama umeokoka na bado wewe ni maskini, hebu muulize Bwana wako wa msalaba, mmeachana wapi? Chukia umaskini kama unavyochukia dhambi. Kwepa umaskini kama unavyokwepa dhambi. Shughulikia umaskini kama unavyoshughulikia dhambi. Andika. Ukitenda dhambi unatubu, na ukikosa hela tubu vile vile. Mwambie Mungu, nimekosa hela leo. Unaomba rehema ukufanya vizuri kwenye shughuli zako za mikono. Jambo la tano, kilichofanya Yesu afe msalabani akashughulika nacho. Yesu amekufa msalabani ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Kwa wale ambao tuliandikiwa kufa, wale ambao tuliandikiwa kupotea, sisi hatupotei. Tunao uzima wa milele katika yeye. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa nini? Baada ya maisha haya kuna uzima. Kwa duniani tunapita, lakini pamoja na Bwana. Nimeyasema haya ili kukusaidia. Kuna watu tunapoongelea habari ya uchumi wanajisikia vibaya, wanaona kama sio mambo ya kiroho. Nataka nikueleze, uchumi upo kiroho na umaskini upo kiroho. Chagua fungu gani unakaa. Kwa sadaka ya udhamini imekudhamini kwenye dhambi, imekudhamini kwenye magonjwa, imekudhamini kwenye mauti, imekudhamini kwenye umaskini na imekudhamini kwenye uzima wa milele. Kwa damu ya Yesu Kristo inasimama. Kwa unapofanya kazi, unapokuwa na jina la biashara, liweke chini ya udhamini. Tutakwenda kuangalia sadaka za udhamini za wachawi na waganga. Mfano wa kwanza, mfalme wa Babeli. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Mfalme wa Babeli alisimama njia panda. Biblia inasema mikononi mwake alishika vibuyu, mikononi mwake alishika maini, sadaka ya udhamini. Wakati anakwenda kushughulikia jina la Israeli. Israeli sio jina la mtu, ni jina la mfumo. Ndani yake kuna makabila 12. Ndani ya jina Israeli kuna makabila 12. Hili ni jina la kiagano. Israeli sio jina la mtu, ni jina la kiagano. Ibrahim sio jina la mtu, ni jina la kiagano. Ndani ya Israeli kuna makabila 12. Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 26. Haya ndiyo makabila 12 ya Israeli. Israeli ni jina linalobeba wanaoishi ndani mwake. Tanzania sio jina la mtu, ni jina la kiagano. Ndani yake kuna makabila 127. Kwa ukisema Tanzania, makabila 127 yanaitika. Ukisema Israeli, kuna makabila 12 yanaitika. Kwa Balaamu alipokuwa anakwenda kuroga, alikuwa anakwenda kuloga jina. Akililoga jina na walioko ndani ya jina wamerogwa. Agano la Mungu lilikuwa ndani ya jina la Israeli. Kwa Israeli sasa wamefika Kanaani, wanakaa kwenye mji kama tunavyokaa Dar es Salaam. Mji wao uliitwa Yerusalemu. Mfalme wa Babeli anafanya uganga kuroga mji Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 22. Anaroga mji. Akiroga mji, anaroga na wakazi wake. Kwa mfano ikirogwa Dar es Salaam, manake tunaokaa Dar es Salaam tumerogwa. Kwa ni vizuri sana unapoenda kwenye mji, unapoenda kwenye mkoa, bariki ule mji, fungua ule mji, ombea ule mji, kwa sababu kufanikiwa kwa mji ndo kufanikiwa kwako. Kaitakieni amani Yerusalemu. Kaitakieni amani Yerusalemu. Anasema katika kufanikiwa kwake Yerusalemu ndo kufanikiwa kwenu. Dar es Salaam ikifanikiwa, tunaokaa Dar es Salaam tunafanikiwa. Tanzania ikifanikiwa, tunaokaa Tanzania tunafanikiwa. Kautakieni amani mji wenu, maana katika kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa kwenu. Mfalme wa Babeli akaenda akauroga mji, akasema uwe ukiwa, uwe utupu. Watu hawa wakakamatwa. Biblia inasema mstari wa 23, naomba tusome hapo. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, alitumia uganga, alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza telafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura Yerusalemu, akaviweka vyombo vya kubomorea na kufumbua kinywa chake katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomorea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga na uchawi na ubatili mbele za Bwana na macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu wao ukumbukwe ili kwamba wakamatwe. Kwa Yerusalemu walikamatwa. Sadaka aina ya maini ilimpa udhamini mfalme wa Babeli kuwakamata watu wa Yerusalemu. Yerusalemu nimeandika ni jina ambalo chini yake kuna watu walikuwa wanafanya biashara, kuna watu walikuwa wanafuga, kuna watu walikuwa wanalima. Sadaka ya udhamini inamfunga mtu kama atajua jinsi ya kuibatilisha. Mambo ya Walawi 17:7. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Biblia hapa inaonyesha kwamba kuna wana wa Israeli walikuwa wanatafuta msaada kwa majini na wanatoa sadaka. Wako wafanya biashara wanaotumia majini, wako wafanya biashara wanaotumia mizimu, lakini analiambia wana wa Israeli hamtatoa tena. Inawezekana hata wewe kabla ya kuokoka ulikuwa unatoa sadaka za udhamini kwa waganga na kwa mizimu na kwa majini. Bwana anasema Walawi 17:7, usitoe sadaka zako tena. Jiulize, hiyo chale ulionao uliipata wapi? Ulitoa damu ya udhamini kwa miungu. Kwa kuna watu ambao tumeshikiliwa bila kuelewa. Unapigwa chale, wanachukua damu wanaipa miungu. Wengine imepigwa za kwenye vidole gumba, wengine za kwenye ulimi, wengine za kwenye uso, wengine za kwenye visigino na kadhalika na kadhalika. Usinieleze. Ni sadaka aina ya udhamini. Kwani hawakutibu bila kukupa sadaka? Walikuwa wanataka damu yako iunganishwe na damu za majini. Walawi 17:7. Bwana anasema hawatatoa tena sadaka zao kwa majini. Kuna majina yamefungamanishwa na majini kibiashara. Kuna watu wanafanya biashara kwa kutegemea majini, na kuna watu tutafanya biashara kwa kulitegemea jina la Bwana. Katikati ya giza nene Mungu anakwenda kuonekana. Mkakati wa tatu, kabidhi jina la mradi wako kwenye agano la damu ya Yesu Kristo ili awe mdhamini wa kile ufanyacho. Kabidhi kazi yako. Kwa hiyo hapa tunakabidhi kazi. Mwanzoni tulikabidhi jina. Ya pili tunakabidhi jina la mradi. Ya tatu tunakabidhi tufanyacho. Kwa jina lako la mradi likabidhi, na kile unachofanya kwenye mradi kikabidhi. Kwa kuna mwingine anakabidhi jina, akabidhi shughuli inayofanyika. Mithali 16:3, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mama unafanya biashara, kabidhi biashara. Dada unafanya kazi, kabidhi kazi. Umekabidhi jina, kabidhi na unachofanya kwenye hilo jina. Umkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako. Mawazo yako maana yake mipango yako. Kila mradi ulionao lazima uwe na mpango wa mbele.
Kila biashara uliyo nayo lazima iwe na mpango wa mbele. Umeanza na duka, unaelekea wapi? Umeanza na kanisa dogo, unaelekea wapi? Umeanza na kigenge, unaelekea wapi? Kwa lazima kila mradi uwe na wazo la kukua. Kama hauna mawazo ya kukua, hauwezi kukua. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna watu wameridhika na kuwa na magenge. Na rafiki yangu mmoja miaka zamani nilimkuta Kariakoo. Tumesoma wote sekondari. Nikafika Kariakoo, nikamkuta na kibanda kidogo. Unaona hii air condition ile pale, ile ndio kibanda chake alikuwa amekiegesha samu ya pembeni mwa bucha. Anauza mifuko ya rambo kipindi hicho na pipi kifua na vitu na vizagazaga vidogo vidogo. Nikafika pale nikamuona, tumesoma wote sekondari. Kaka vipi? Ambia bwana liko hapa. Nikaangalia kioski ni kidogo sana. Nikamuuliza kuna hela kaka? Akaambia hapa kuna hela. Kutoka hapa nina duka Buguruni la jumla. Kwa sababu hapa kuna hela nyingi sana, siwezi kufunga. Manake mradi mdogo unamzalishia mradi mkubwa. Unapokuwa na mradi mdogo, waza kuwa na mradi mkubwa. Unapokuwa na jina dogo, waza kuwa na jina kubwa. Unapokuwa na kipato kidogo, waza kuwa na kipato kikubwa. Aliyekupa kidogo atakupa na kikubwa. Baada ya muda ile Kariakoo ilipovurugwa, nikamfuata Buguruni, nimekuta na maduka matano. Kapaki na gari pale nje. Nikaelewa, ukiwaza vizuri na ukawaza kukua, Mungu anakukuza. Kwa mimi nilipoangalia kibanda kile, nikataka kujua. Tayari ameshanipa pipi mbili na ramba ramba pale, lakini nataka nijue kwa nini yuko na kibanda cha namna ile na amesoma, alafu nshomile kama mimi, alafu ana kibanda kidogo. Ndipo akanieleza, pamoja na unshomile wangu hapa kuna hela. Mdhamini wa agano anaweza kuidhamini kazi yako, badala ya kuwa ni kazi ya kufa kufa na kuzaa mapooza, ikawa ni kazi ya kuzaa faida kila mwaka. Anayedhamini biashara yako, ukimkabidhi kazi zako na ukamkabidhi na mipango yako, Mungu ataifanya. Zaburi 37 mstari wa 5, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Mkabidhi Bwana njia zako. Njia gani? Njia za biashara. Njia gani? Njia za kilimo. Njia gani? Njia za elimu. Njia gani? Njia za utafutaji wako. Mkabidhi Mungu naye atafanya. Kwa kama Mungu anasema atafanya, nani atakayezuia? Sadaka ya udhamini iliyomdhamini Yakobo. Nimetaja Babeli ilikuwa ni sadaka kwa mizimu, Yakobo alitoa sadaka kwa Mungu. Sadaka ya udhamini iliyodhamini uchumi wa Yakobo. Mwanzo 28. Unayeandika andika mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 22. Lakini mimi nitasoma mstari wa 18 na wa 19. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Mstari wa 19. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji huo hapo kwanza uliitwa Luzu. Sema amina. Biblia inaeleza habari ya mji mmoja unaitwa Luzu. Yakobo alipofika eneo la Luzu, usiku ule amelala, Bwana akamtokea akiwa anahangaika na safari yake ya kiuchumi. Mali zote alizopewa na baba yake kama urithi zimebaki kwa Esau, yeye anakimbia. Akafika eneo la mji huu, Biblia inasema Mungu akamtokea. Kwa Yakobo alipoamka katika usingizi, jambo la kwanza akachukua jiwe akaliweka kama madhabahu. Andika, jiwe ni madhabahu, mafuta ni sadaka. Akaweka jiwe kama madhabahu, akamimina mafuta juu yake kama sadaka. Biblia inasema alipokwisha kumimina mafuta, akapaita Luzu Jina lake sasa ni Betheli. Maana ya Betheli, nyumba ya Mungu. Kwa nini alibadilisha jina? Si kila jina la eneo linafaa kuwa jina la biashara yako. Unapokuja eneo la Miande, sio lazima uitwe Miande, Miande Shop. Hapana. Ndio maana sisi hili jina la Miande hatulitumii. Hapa panaitwa kwa Katunzi, na mtaa unaitwa mtaa wa Katunzi. No Miande here. Kwa tulipofika kwenye eneo hili tulibadilisha jina. Badala ya kuitwa Miande tukaitwa Katunzi. Kwa sababu Mungu wa Katunzi tunamfahamu. Mungu wa Katunzi tunamjua. Mungu wa Katunzi ndiye Mungu wetu. Na ndio maana tukapewa na mtaa unaitwa kwa Katunzi. Na waliotupa wanafahamu kwamba Katunzi ni jina lililokuzwa. Kwa ukienda ukauliza kule, naenda kwa Katunzi, wanakuleta. Ukisema Miande umepotea, hakuna huku. Kwa Yakobo alipofika Luzu akabadilisha jina. Akasema hapa pataitwa Betheli. Kwa Betheli ni jina la mradi. Mungu alipotaka kumbariki Yakobo hakumtokea kama Mungu wa Yakobo, alimtokea kama Mungu wa Betheli. Kumbuka Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu kwa sababu za sababu. Mungu wa Isaka kuna sababu. Mungu wa Yakobo kuna sababu. Na Mungu wa Betheli ni Mungu wa hela. Andika maelezo. Yakobo alikaa kwa Labani miaka 20 akifanya kazi ya kiuchumi ya kuchunga wanyama wa Labani. Wakati ulipofika, wakati Mungu anataka kumbariki Yakobo, Bwana akajifunua. Bwana akakumbuka sadaka ya udhamini. Nasisitiza, sadaka ya udhamini inaudhamini mradi. Kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 9 hadi wa 13. Anasema hivi, Mungu amemnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika, natazama mabeberu waliowapanda au wanyama walikuwa na milia milia, madoadoa na maraka maraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mstari wa 13 ndo nautaka. Mimi ni Mungu wa Betheli. Kwa Bwana akasema, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Kwa nini anaitwa Mungu wa Betheli? Betheli ni mahali ambapo Yakobo aliweka sadaka yake ya udhamini. Bwana anaikumbuka sadaka. Anamwambia Yakobo, nimekupa utajiri wa kondoo wenye milia milia na maraka maraka, ili sasa utakaporudi unikumbuke pale Betheli, uweke sadaka yangu pale Betheli sawasawa na nadhiri yako. Lakini mimi ninachokufundisha hapa, safari ya Yakobo kwenda kwa Labani ilikuwa ni safari ya kiuchumi. Andika. Alienda kutafuta mali, alienda kutafuta maisha, lakini kilichombeba ni yale mafuta, ni ile sadaka aliyoiachia pale Betheli kwenye mradi unaoitwa Betheli. Baba, mama, Bwana amekuweka katika nchi. Lengo utafute, lengo ufanye biashara. Jina la biashara yako ni jina gani? Yakobo alikataa kuitwa Luzu, akaitwa Betheli. Sadaka hii inamleta Mungu kwenye uchumi. Safari ya Yakobo kwenda kwa Labani ilikuwa ni safari ya kiuchumi completely. Ni safari inayoongelea kesho ya Yakobo. Sadaka nyingine, sadaka ya uchumi inayoitwa Ebeneza. Ebeneza ni jina la sadaka, kama ilivyo Pasaka ni jina la sadaka. Kabla Ebeneza halijawa jina la Mungu, ni jina la sadaka. Kabla Pasaka halijawa jina la sikukuu, ni sadaka. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 16. Wakati wana wa Israeli wamepokonywa miji yao, Wakati wana wa Israeli wamenyang'anywa miji yao na Wafilisti, walienda vitani kupigana na Wafilisti, hawakushinda. Wakamfuata Nabii Samueli wakamwambia, tunaomba tuombee. Nabii Samueli hakuanza kupigana. Ile Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10, akachukua kondoo mchanga akamtoa kuwa sadaka ya udhamini, akaiweka kwenye madhabahu. Wafilisti wakasikia kwamba wana wa Israeli wamekusanyika kule Mispa na Sheni. Biblia inasema wakaja kupigana. Biblia inasema wakaja kushindana. Unapoweka biashara yako, washindani wako watakuja tu. Unapoweka mradi wako, wanaokupinga si kwamba watalala, na wenyewe watakuja na mradi kama wako wako. Umeweka mkaa, wanakuja na mkaa. Umeweka biashara fulani, wanaleta ile ile, alafu wanashusha bei kidogo kuliko ya kwako. Unakemea watoweke, unaamka asubuhi unawakuta wapo. Wameweka biashara yao kiagano, na weka biashara yako kiagano. Mungu wa maagano atapigana na Mungu wa agano. Unapoambia washindi wananyosha mikono, wenzako hawanyoshi mikono, wenzako wanasema kwenye sadaka. Hawa Wafilisti wana sadaka, hawa wanakwenda na mbwembwe, wakanyukwa. Mpaka walipoenda kwa mtu mwenye maarifa ya kiroho anaitwa Nabii Samueli, akaweka sadaka. Mikuki ilikuwepo, mapanga yalikuwepo, akasema tulia, tunaanza na sadaka. Biblia inasema wakati anatoa sadaka madhabahuni, Bwana akapiga ngurumo kutoka mbinguni, Wafilisti wakafadhaika. Sadaka ya leo sio kama ya jana. Hii itakubeba kwenye mazingira ya ushindani unaopitia katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kiuchumi. Mazingira shindani, wanakupokonya miji, wanakupokonya biashara, wanakupokonya wateja, wanakupokonya kiti, wanakupokonya ofisi, wanakupokonya nafasi, na wewe lazima leo uwapokonye kwa jina la Yesu. Kwa hawa Israeli walipokonywa miji, Biblia inasema wakatoa sadaka. Alipoweka sadaka, Bwana akapiga ngurumo, Bwana akawafadhaisha. Sadaka ya udhamini inakupa sauti, ikawapa sauti Israeli baada ya kuwa vibogoyo. Mungu akawasemea, akapiga ngurumo. Akapiga ya pili ngurumo, akapiga ya tatu, wenye silaha wakaanza kuzidondosha mbio. Wana wa Israeli walipoona jamaa wanachanganya, wanachanganya, na wenyewe akasema kama Bwana aishivyo tunao. Biblia inasema muovu ukimbia hata kabla ya kufukuzwa na mtu. Biblia inasema wakakimbia na wana wa Israeli wakawafata. Kwenye biashara tutafata mpaka kona zote. Wakienda Manzese tunao, wakienda Kariakoo tunao, wakienda Mwanza tunao, wakienda Kagera tunao. Kila watakapokwenda tunao, lazima tumiliki na kutawala juu ya nchi. Biblia inasema wakawafata. Walipofika kwenye ile miji waliokuwa wamepokonywa, wakairejesha wote. Jioni ya leo Mungu akurejeshee jina lako. Jioni ya leo Mungu akurejeshee jina lako. Jioni ya leo Mungu akurejeshee jina lako. Wewe uliyepoteza biashara, pokea jina lako. Uliyepoteza cheo, pokea cheo chako. Uliyepoteza nafasi, pokea nafasi yako. Leo ni siku yako. Bwana anakwenda kuliinua jina lako tena. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Rikataka rama saida bosh. Makofi ya shangwe. Sadaka ya udhamini ikamleta Mungu. Samueli akamwambia tulieni, huyu wa leo anaitwa Ebeneza. Hata sasa Bwana anakwenda kukusaidia. Bwana aisaidie biashara yako. Bwana asaidie familia yako. Bwana asaidie jina lako. Wewe uliyedhalilika na kuonewa, Mungu akusaidie. Hatuombi maombi ya kitoto. Mkakati wa 4, twende mbio. Batilisha na utengue kila kiapo walichokiapia juu ya jina lako. Batilisha na utengue kila kiapo walichokiapia juu ya jina lako, kukufunga usienee na kustawi katika kila ufanyacho. Hesabu 30 mstari wa 2. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapo hapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asitengue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Viapo vinafunga jina la mtu. Viapo vinafunga jina la biashara. Viapo vinaweza kufunga mji ama nchi. Maneno yoyote yaliyotamkwa kwa nia ya kufunga jina lako, usipoyatangua yatakufunga. Isaya 7:7. Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Neno gani? La kiapo. Kwa kama kuna mtu amesema uzao wa mwanamke huyu usimiliki mali, uwe maskini, lazima usimame ufute. Biblia inasema mpingeni shetani na atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kuna mambo usipoyafuta yalitalifanya jina lako lifanane na jina lao. Angalia wewe na ndugu zako ambao hawajaokoka na wewe uliokoka, tofauti yenu ni nini? Wamekwama na wewe umekwama. Unanena kwa lugha, wao wananena kwa lugha nyingine. Walivyokwama kiuchumi na wewe ndivyo ulivyokwama. Kwa sababu kuna maneno yako kwako kiagano yana kiapo, na kuna maneno yako kwao kiagano yana kiapo. Aliyewafunga ni mmoja na mjapata mtu wa kuwafungua. Tofauti yangu mimi niliyeokoka na ndugu yangu ambaye hajaokoka itatokea tu nikijua cha kufanya kwenye wokovu wangu. Baba yangu mimi mzazi yupo, alifanya kazi zake vizuri mpaka kazi yake ilipoishia. Baba hakujenga nyumba, akarithi nyumba ya babu. Kwa baba akarithi mji ule. Kwa tumekaa na nyumba ile we mpaka nikaokoka, mpaka nikaoa, nyumba ipo. Yaani nimezaliwa ipo, nimeoa ipo. Lakini siku moja nikapata ufahamu kwamba kwa mwenendo huu hatutajenga. Kama baba hakujenga, huenda na sisi tusijenge. Kwa nikaenda kamwambia baba, naomba unipe eneo hapa nijenge. Baba akanikatia plot, nikajenga nyumba. Lakini nyumba ile mimi nilikuwa sijijengei, nilikuwa namhamisha baba kiagano. Siku nimemaliza nikamwambia baba, kuanzia leo nyumba yako hii hapa. Kwa baba nikamhamisha rasmi kutoka kwenye nyumba ya babu nikampeleka kwenye nyumba yake niliyomjengea mimi. Makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa ile nyumba ya babu ikabaki. Siku nyingine namkuta baba kaenda kukaa humo, si nyumba yake bwana. Na mimi nikaa na ilia hesabu, mwaka huu nimeishusha, nikaweka msingi wa nyumba nyingine. Baba wala kupata shida. Baba mdogo kaja juu, unabomoaje nyumba ya baba? Na shangazi wamekuja juu wanalalamika, tumebomoa nyumba ya baba yao. Alikufa mwaka 84, baba akarithi, ni nyumba ya baba yangu mie. Kitendo cha kuilamba shoka, wanaojua ni nyumba ya nini walikuja juu, na mimi nikawaelewa. Kwa nini umebomoa nyumba ya baba? Hawakumuuliza baba, hawakuniuliza mimi, wakanauliza mafundi wanalalamika pale. Nikamwambia endeleeni kubomoa. Hizi kelele za nyumba ya baba yao ni za nini? Maana yake wanajua kilichokuwemo ndani ya nyumba. Mwingine akadai apewe mpaka na kuni, ule mti, yani ile miti fito, hata kuni moja mkutupa. Mwingine akaomba na dirisha, nikamwambia ukuni hautoki wala dirisha halitoki kama Bwana Mungu aishivyo. Sasa mnaweza mkawa na lijumba liko pale, kumbe linafanya nyinyi nyote muwe maskini. Nyumba ya babu, nyumba ya babu. Nimelifyeka ili wadogo zangu wote wajenge. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa ule mwiko wa kutokujenga sisi tumeuvuka. Maana yake tumetengua viapo walivyoviweka kwenye ile nyumba miaka na miaka. Nimekwenda pale, nimeomba, nikabatilisha, nikasema sasa litajengwa jumba la maana mahali hapa kama Mungu aishivyo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa zile hasira zao zikawaka, zikaishia kuwaka. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30 anasema, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Wameziandika wapi? Kwenye ardhi ya kijiji. Unaweza ukafungwa kwenye shamba lenu la kijiji la urithi Kagera huko. Unarithi na matakataka yao. Wanafunga hawa watajenga. Brother mimi amekufa bila nyumba.
Kaka yangu kafa, hana nyumba. Kwa unapofanya vitu uliokoka, fanya kwa makusudi kale. Lakini naenda kijijini, lijumba la mwaka 47 liko pale tumelishikilia. Huwezi kuendelea. Ni madhabahu ile. Kumbukumbu ya Torati 12:1-7, bomoeni madhabahu zao. Waliweka majumba yao kimaagano. Wakasemesha ardhi, watoto wa huyu kijana, watoto watakaokaa hapa hawatajenga, watakao humu kwenye nyumba ya urithi. Fyekelea mbali. Bwana anasema nenda ondoa kumbukumbu lao. Yeye kuona unatoka kijijini, bibi anakupa kanga. Na wengine mna kanga ya bibi hapa, abande mwina kashuka. Waya wananiela kashuka kwa mkeire. Natembea na kashuka. Kuna vitu unapewa, wengine unapewa bangili. Nenda bwana mwanangu, utakuwa unanikumbuka, nikukumbuke nini? Natoka na kigoda Dar es Salaam kijijini, natoka na mkeka, unauleta Dar es Salaam mkeka. Kama hujarogwa wewe una mateso gani? Unapewa ungo, unakuja na ungo Dar es Salaam na ungo. Wanakufungia mpaka na mkeka na kigoda na mbuzi. Yani think twice. Nena na hivi mwanangu, ukiangalia matakataka hata yana thamani, lakini kwa sababu umepewa na shangazi, umepewa na bibi, unatia ndani ya nyumba. Agano, sadaka ya udhamini iko ndani ya nyumba yako, utoki. Safisheni nyumba zenu, ondoeni masanamu yao. Wao wanaelewa. Kuna vitu lazima muviondoe. Wakina dada wengine wamepewa vitu, mnajua. Walijifanya wanakupenda, anakupa kanga bibi, achana nayo, mrudishie kanga yake. Kuna vitu mnavyo leo mtaniambia. Kuna jamaa mmoja hapa nilimvua, alipewa bangili na babu yake. Mlinga, ndio mlinga? Ule mlinga. Nikamvua. Ndio ilikuwa nguvu yake ya uganga yule. Kapewa na babu anarithi toka Singida. Bwana asifiwe. Inamvua anaanza kunguruma kama simba. Simba yuko wapi? Kwenye bangili. Unaweza ukapewa libangili la bibi, unatembea nalo, unamkumbuka bibi yako, kumbe umefungwa. Kwa ni lazima uelewe kuna vitu vya kufanya. Lazima uvifanye, lazima uvifanye. Tunaweza kurisishana mambo ya kijinga. Using'ang'anie vitu vya kurithi bila kuvikagua. 5, tumia imani. Tumia imani kugeuza maagano ya kurithi kupitia mlango wa jina lako au jina la mradi uliorithi toka kwa wazazi. Inawezekana umerithi mradi, duka, biashara, ilikuwa ya babu, ilikuwa ya mjomba, wakakupa duka na ukakwamia humo. Au ulipewa mtaji, baba yenu alikufa, mkauza nyumba ukapewa mtaji, angalia umeufanyia nini. Naongea na wewe, baba kafa, mmeweka mirathi, mmegawana hela, umepata hela, umetia kwenye biashara, imetoka. Wengi zinafiaga huko kwa sababu unafikiri umepata pesa, kumbe umepata urithi. Naongea Kiswahili kama watu hawanielewi. Nasema unaweza baba yako, mama yako akafa, mkaweka mirathi, na ile mirathi mkapata mgao, na ule mgao ukaupeleka kwenye biashara ukakwama. Kwa nini? Ni kitu cha kurithi. Kwa lazima utumie imani kugeuza maneno ya kurithi, matamko ya kurithi. Kama baba yako alikwama, wewe usikwame. Kama shangazi yako alikwama, wewe usikwame. Mali ya kurithi wengi imewakwamisha. Mitaji ya kurithi wengi imewakwamisha. Anakuita njoo na kuachia duka. Ukiingia kwenye duka linakufa, la kurithi. Unaweza ukapewa kanisa la kurithi na huduma yake ikafia kwenye madhabahu ya kurithi. Kuna watu walikuwa moto, walipolithi makanisa wakafa. Kitu cha kurithi kiangalie sana. Unaweza ukarithi kiti, nafasi ya ofisi, mtu kaondoka, umekuweka wewe, kumbe aliyekaa alikaa pale na password za kichawi. Wewe ukafika unakaa, ukajikuta na wewe unakwama kama aliyekuwepo alivyokwama. Sasa tumieni imani kugeuza mambo ya kurithi, maneno ya kurithi yasifunge kesho zenu kiuchumi. Hiyo utaisoma kitabu cha Yeremia 16 mstari wa kwanza hadi wa 21. Anasema, maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za mabinti waliozaliwa mahali hapa, na katika habari za mama zao waliowazaa, na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii, watakufa kwa maradhi mabaya. Kwa hawa waliozaliwa katika nchi hii walikuwa wanakufa kwa maradhi. Kwa yako maradhi ya kurithi, viko vifo vya kurithi. Kwa nimeandika nikasema, laana ya kurithi mara nyingi inafuatilia jina la kabila, jina la ukoo, jina la familia na jina la taifa. Kuna majina ya biashara ya kurithi, kuna majina ya huduma ya kurithi, kuna majina ya kazi ya kurithi, kuna majina ya kurithi. Lazima ushughulikie na kitu cha kurithi. Mambo ya kufanya, fanya toba.
ili upate tena msaada wa kiroho ambao utainua jina lako liondoke kwenye uchumi wa kurithi. Laana lazima iwe na sababu kuwepo kwake, pia na baraka lazima iwe na sababu ya kuwepo kwake. Kama unadai baraka, sababu ni nini? Na kama kuna laana, sababu ni nini? Kama unadai kufanikiwa, kwa nini ufanikiwe? Na kama umekwama, sababu ya kukwama ni nini? Kila laana lazima iwe na sababu ya kuwepo kwake, na baraka lazima iwepo na sababu yake ya kuwepo. Anasema kadhalika laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Hiyo ni Mithali 26:2. Na baraka isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Sababisha sababu ili Mungu abariki jina lako. 6, tumia jina la Yesu. Tumia jina la Yesu liwe ngazi ya kukuza jina lako, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Litumie hilo jina kwenye biashara, litumie hilo jina kwa kila jina lako. Liweke mbele jina la Yesu, likubebe, likutetee. Tumia jina la Yesu liwe ngazi ya kukuza jina lako, maana ni jina lipitalo majina yote. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Jina lipitalo majina yote, ukijifungamanisha nalo litafanya jina lako liwe kuu dhidi ya majina yanayotegemea uganga na uchawi. Yaani Mungu atakukuza. Bwana asifiwe. Ya saba ya mwisho, tumia damu ya Yesu Kristo kuwa mdhamini wa sadaka yako unayoiunganisha na jina linalobeba uchumi wake. Hiyo ni Waebrania 7 mstari wa 21 hadi wa 22. Sadaka ni kiungo muhimu sana kati ya jina lako kiroho na udhamini wa kiagano ulioagiza utoaji wa sadaka hiyo. Kristo amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Waebrania 8:6. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamuliwa juu ya ahadi zilizopo. Kwa shetani hana nafasi. Na malizia hoja yangu, nisikilize. Bwana anasema nitalikuza jina lako. Jina linaweza kukua. Sasa nisikilize. Kuna vitu viwili tuviangalie. Jambo la kwanza, kwa nini jina la mtu likuzwe au jina la mradi likue na kuenea? Kwa nini? Mwanzo 12:2, nitalikuza jina lako ili uwe baraka. Kwa nini? Mungu alipoumba, kila alichokiumba alikipa jina. Kwa hiyo jina lipo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Jina lipo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Mwanzo sura ya 2 yote utaona Mungu anamweka Adamu na Adamu anaviita vilivyoumbwa majina. Kwa jina ni kitu cha kiroho. Kwa Mungu anaposema anakuza, anakukuza kiroho kwanza kabla ya kukuza kimwili. Mungu anaposema anakukuza, anakukuza kiroho kati ya majina mengine yanayotegemea nguvu za kiroho. Mungu anapokukuza, anakukuza kiroho kati ya majina mengine yanayotegemea nguvu za kiroho. Danieli alikuzwa kati ya watu wanaotegemea uganga na uchawi. Danieli alikuwepo katikati yao, akawa na jina lenye thamani na lenye heshima kwa sababu Mungu alimkuza. Danieli 5:11. Jambo la pili, jina ni utambulisho, identification, inayetambulisha kile ufanyacho mbele za Mungu. Jina ni utambulisho unaokutambulisha wewe ufanyacho mbele za Mungu. Utasoma Mwanzo 26. Yakobo alipochimba visima alivipa majina. Hakuna mradi usiokuwa na jina. Kisima ni mradi na kila kisima alikipa majina. Mwanzo 26. Bwana anasema Isaya 43 mstari wa 2, nimekuita kwa jina lako. Kwa Bwana anapokwenda kuita watu wa kubariki miradi, anaita miradi kwa majina. Na jioni ya leo tulichomuomba Mungu wiki hii, akuze majina yetu kama alivyoahidi. Mimi nimepata muda wa kuomba wiki hii. Wakati ninaomba hapa, nikapewa andiko la Zaburi 118 mstari wa 27, fungeni zabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Zaburi 118 mstari wa 27. Nikapewa andiko. Nikamuuliza Mungu, hii sadaka, hii kamba na hiyo sadaka Ni nini tunafunga nini hapa kwenye madhabahu? Zaburi 118 mstari wa 27, fungeni zabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Bwana akanifundisha akaniambia, kufunga kamba maana yake ni kuweka agano endelevu kati ya mtu wa Mungu na Mungu kimadhabahu. Kufunga kamba sadaka pembeni mwa madhabahu ni kuweka agano endelevu lisilo katika January to December. Ile dhabihu ya mtu yule iko madhabahuni. Nasema, nikamuuliza Mungu, huyo mtu anayeleta sadaka kuifunga pembeni mwa madhabahu ni mtu wa namna gani? Nikatajiwa ndani, nikasikia 400, 400, 400, watu 400. Ni 400 kutoka wapi? Akasema waite watu 400 waje waweke zabihu zao, waweke agano nami, nataka kuwatoa kwenye unyonge wa uchumi na kuyageuza na kuyakuza majina yao ndani ya taifa hili, wawe mamilionea matajiri 400. Nikajiuliza 400 inakujaje? Mungu nipe andiko. Akaniambia Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa 2. Biblia inasema na kila aliyekuwa na deni, na kila aliyekuwa na uchungu moyoni, na kila aliyekuwa na dhiki, wakamwendea Daudi akawa jemedari wao, nao walikuwa watu 400. Wale ambao wana mikwamo ya kiuchumi mwaka kwa mwaka, continuously wanakwama, nataka niwasaidie. Una mfumo, una mradi, lakini kila mwaka ni mradi ambao unazalisha madeni. Nataka mtu huyo kumsaidia. Huyu ana madeni, huyu ana uchungu wa kukosa kipato, huyu ana dhiki maisha yake, amepigwa mbele, kapigwa nyuma, kakaa kati, slim. Anapata wapi hata hiyo sadaka ya kufunga kwenye madhabahu? Nikaambiwa sio kazi yako. Bwana akasema mimi huinua mnyonge toka mavumbini na muinua mnyonge. Maana yake mnyonge ni mtu asiyekuwa na kitu lakini ana nia ya kuwa na kitu. Mnyonge ni mtu asiyekuwa na kitu lakini ana nia kuwa na kitu. Kakwama. Sema naye. Bwana umeinua mnyonge toka mavumbini. Bwana umeinua muhitaji toka mavumbini na kumketisha juu kati ya wakuu wa watu wake. Lakini ameanza kusema Bwana ufukarisha na Bwana utajirisha. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Bwana ushusha chini, Bwana uinua juu. Lakini kwa nini niseme hivi? Tunapokwenda kuomba leo, tumegawanyika kwenye mambo mawili makubwa. Kuna wengine tumekuja kwa sababu ni Jumapili, tutaomba sawasawa na maombi yaliyopo. Lakini kuna mtu ambaye Mungu anamtafuta kwa sababu zake na wewe una sababu zako. Hao ndio nimepewa ujumbe wao. Kuna mwingine amekula ajara, kwake ni haleluya. Kuna mwingine amekwama, hajakwama, kwake ni hosana. Kuna mwingine akikwama, kwake ni ugonjwa wa kifua. Kwa ujumbe niliopewa ambao uko very clear kwako, Mungu anakusudia kushughulika na watu ambao wako tayari awasaidie. Masharti na vigezo nilivyopewa ni viwili. Kigezo cha kwanza, huyu mtu aliye na dhiki, aliye na madeni, aliye na uchungu moyoni, kuondoka hapo ni lazima asimamishe sadaka yake na asimame karibu na sadaka yake. Na kwa sababu Mungu alichokisema haendi kubariki mtu kwa fedha za kawaida, anakwenda kumbariki mtu kwa mamilioni, na watu watakaosikia masikio yao yanakwenda kuwasha. Naongea na mtu aliye na madeni, aliye na uchungu moyoni, aliye na dhiki, anapitia changamoto ya kiuchumi ambayo huwezi kumsimulia mtu. Huyo ndiye imetumwa kwake. Sasa huyo sadaka yake ni kuanzia milioni 1 na kuendelea. Sasa swali, huyu mtu mwenye madeni, mwenye uchungu moyoni, mwenye dhiki, milioni 1 kapata wapi? Jibu, Bwana atajipatia. Kazi yako kaseme.
Atakayenielewa kwamba mimi ni provider, mimi ni Yehova Yire, nitampa. Kwa Mungu anaangalia imani kwanza, haangalii sadaka ulionayo. Kwa yeye atakayeamini sasa, anataka atoke kwenye mfumo huu wa madeni kila mwaka, wa uchungu wa kila mwaka, wa dhiki za kila mwaka, huyo Mungu atashughulika naye kwa sababu ya agano. Mungu anaangalia agano lake apate kulitimiza. Yeremia 1:12. Isaya 55 mstari wa 8 hadi wa 11 anasema neno nililolileta halitanirudia bure. Kwa kinachotangulia hapa sio sadaka, kinachotangulia hapa ni hatua ya kuamini. Ibrahimu alipokuwa anaitwa alitoka hana kitu. Yakobo alipokuwa anaitwa alitoka na fimbo, lakini saa ya kurudi arudi na makundi ya ng'ombe. Kwa hiyo angeanza kuangalia ng'ombe atawapata wapi, asingeenda kwa Labani. Leo utaenda kwa Labani, kesho utaenda kwa Labani. Bwana atakupa wenye milia milia na madoa doa. Sasa usije ukajifunga na maneno ya sadaka, jifunge na maneno yaliyosemwa, nataka nikutoe. Anapokutoa kubali kutoka. Tusipofafanua, akili za watu zinakimbilia kwenye milioni. Mungu nimemuuliza, mwenye madeni kapata milioni wapi? Hana. Mwenye uchungu moyoni kapata wapi milioni? Hana. Sasa hatuanzi na milioni, tunaanza kuondoa uchungu, tunaanza kuondoa madeni, halafu tukishapata sasa tunakuja kumwambia Mungu tumerudi. Tutaweka majina yao, wataandika majina yao. Yale majina yao nitayapata, nitayaweka madhabahuni, ninafunga kamba. Yale majina usiku mchana ninaomba. Haya nimeyasema kukusaidia. Tunakwenda kuomba. Tuna mambo mawili makubwa leo. Tunaomba kwa ajili ya jina lako na tunaomba kwa ajili ya jina la kanisa letu la Christos Assemblies of God. Wale mnaofahamu na msiofahamu, tumepata usajili wetu wa kudumu. Sasa tunaruhusiwa kuenea. Niliwaeleza nikasema wazi, ili tuenee lazima jina tuliweke wakfu. Mungu anapokupa jina, usianze kufanya kazi, anza kulidedicate, anza kuliweka wakfu, ili unapokwenda, unapoenea, enea pamoja na Bwana. Leo beba jina lako. Inua mikono yako juu na kwenda kuomba sasa. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nasimama mbele zako. Wewe ni Mungu ushikaye maagano. Leo nimesimama tena mbele zako. Bwana, ulisema utalikuza jina langu. Nami leo nasimama kinyume na kila agano, agano la kurithi walioliweka juu ya jina langu likageuka kuwa zuio juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu. Agano la urithi leo nalibatilisha. Agano la urithi walioniingizia kwenye maisha yangu likasababisha mimi nikwame kiroho na kiuchumi. Leo nayaapisha haya maagano. Wewe agano uliyeshikilia jina, liwe ni la ukoo, liwe ni la kabila, liwe ni la familia, leo nakuapisha kwa jina la Yesu. Leo naapisha agano la urithi, agano la urithi linaloleta dhiki, linaloleta huzuni, linaloleta umaskini, linaloleta madeni, linaloleta magonjwa. Wewe agano, leo nakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe agano, agano la urithi, mahali ulipo, Uliwekwa kwenye jina langu, leo nakutoa, leo nakutoa kwa damu ya Yesu. Toka we agano uliyeshikilia uchumi, fedha, mali yangu, fedha yangu, leo hilo neno sawa sawa na Isaya 7:7, maneno yao hayatakuwa, hayatakuwa wala hayatasimama. Kuanzia leo nimefuta majina yao yaliyonishikilia kiagano. Toka kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, tulia, fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, nasimama chini ya agano la udhamini wa damu yako. Yeyote aliyefungwa na agano la urithi, yoyote aliyefungwa na agano la urithi, wewe agano la urithi, agano la urithi uliyeshikilia huyu dada, amerithi umaskini, amerithi ufukara, amerithi mahangaiko. Piga kelele agano la urithi ulipo. Uliingia kwa huyu mtu kupitia sadaka za kiagano, chakula. Yeyote anayelishwa sadaka, piga kelele. Na yapisha mapepo majini. Mlipewa huyu awe miliki yenu, mnakaa kwake kama kiti, mnasema hiki ni kiti chenu cha urithi. Piga kelele na kuapisha kwa moto. Upo wanawake 7, piga kelele, hauinami, unainuka. Na piga ile joka, na piga ile joka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Waliuza watoto wako yakataka saira, waliuza kwa bibi yako kwa damu ya mwana-kondoo. Popote ulipouzwa, walikuzuia usisome, walikuzuia usisome, waliuza jina lako, waliuza jina lako kwenye agano la udhamini kwa damu ya mwana-kondoo. Mama yako, mama yako, mama yako waliuza tumbo lake. Na kamata kitovu, na kamata kitovu, na kamata kitovu. Wewe uliyeuzwa, wewe uliyeuzwa, hebu inua mikono. Namuona dada, waliuza kesho yako, jina la ndoa hakuna. Fyatuka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapambana ya wani wabaya walikuuza kwa masultani. Wewe sultani, tunaita jina lako, jina la biashara yako, jina la biashara yako. Naona majina ya ndoa yamezikwa, yamezikwa, huwezi kuolewa. Napiga bibi yako pete ya nyoka, naona pete, pete ya ngamia, vaa nyoka, umevaa nyoka, naita nyoka. Naona jina lako limeshikamanishwa na pete. Yuko dada na pete, walikuvisha kaniki, walivisha kaniki, jina lako limeenda, wameliuza sasa, liko tumboni kwako. Leo ninapiga sasa, inua mikono yako, inua mikono yako. Hili ni agano leo linaondoka, agano la uchawi ulilobebeshwa kwa damu ya Yesu. Nafuta agano hilo, agano lao leo linaondoka, hilo agano lao leo linaondoka, hilo agano lao, agano la kurithi, agano la kurithi limefunga kesho yako. Leo ninaondoa hilo agano, hilo agano liakasairabo, hilo agano walilokubebesha. Inua mikono, hii ni saa ya vita, hii ni saa ya vita, hii ni saa ya vita. Inua mikono yako rika sairabore. Walisema hawa watakuwa fukara, watakuwa fukara. Leo nakataa hilo agano lao. Inua mikono yako. Agano tunafuta maagano. Kila mradi unaoanzisha unakufa, kila mradi unaoanzisha unakufa. We kazi yako inazaa kufa kufa. Leo tunakataa roho za kufa kufa, roho za kufa kufa, roho za kufa kufa, majina ya kufa kufa, biashara ya kufa kufa, huduma za kufa kufa. Tunakataa kufa kufa. Anza ukemea kufa kufa, piga kufa kufa, piga kufa kufa, jina la kufa kufa, anza ukemea leo. Omba kwa imani. Yakatakarabaka orabaka sakaraba. Inua mikono yako, tunakataa kufa kufa.
Tunakataa kuzaa mapoza kwenye majina yetu. Leo tunaondoa hali ya kufa kufa kwa jina la Yesu. Tupa roho ya ufukara, tupa roho ya umaskini. Kemea, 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 kemea.
Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilionao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la Injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la Injili. Mpenzi mtazamaji, hapa niko kwenye ziwa Mkunyu. Mkunyu inaungana na ziwa Burigi, na ukivuka ziwa Burigi unaingia Rwanda. Lakini hapa tuko wilaya ya Muleba, eneo la kijiji cha Kikagate. Kwa hiyo tumekuja kuhubiri habari njema za Yesu, lakini tukaona pia tufike na hapa ziwani. Kuna watu huku wanaovua samaki kama unavyoona wataalamu hawa, manahodha wetu wa chombo. Na inatukumbusha Bwana wetu Yesu Kristo alipanda boti. Boti ya kwanza aliyopanda ilikuwa ni ya mtu mmoja anaitwa Simoni Petro, na alipomaliza kuhubiri akiwa ndani ya boti, akamwambia ashushe nyavu mpaka kilindini. Ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi. Leo tumekutana na ndugu zetu hapa, tumeongea nao na tumepata uzoefu, na tunamshukuru Mungu kwamba sasa tukisema habari ya kuja kijijini kuleta habari njema, huu ndio usafiri. Wakati wengine wanapanda ndege, wengine boti za meli, lakini sisi hapa tunatumia Rocco method, tunatumia mitumbwi ya kawaida. Lakini ashukuriwe Mungu anatulinda kila hatua tunayoiendea tunamuona Bwana. Kwa maneno hayo machache, unapokuwa sehemu ukiambiwa changia, sapoti injili kwenda vijijini, mazingira kijijini ndiyo haya. Kukaa Dar es Salaam bila kuja huku haujafika mwisho wa nchi. Na Bwana Yesu amesema tuhubiri injili mpaka mwisho wa nchi. Hasa huko ndio mwisho huku. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano ni 0754 3678 26 ama 0718 2671 71. Tuma sadaka yako ya injili. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Amina, amina.
Shangilie Yesu, mshangilie Yesu wakati wanamalizia. Shangilie Yesu tena. Hey!
Mfalme Mungu mwema, ulimbariki Petro alipokuvusha kwenye ziwa ya Galilaya, nami naachilia baraka kwa hao wavuvi waliotuvusha kwenda ng'ambo.
Na Bwana ulisema kilichotubeba kitatubeba. Na hawa naomba wabebe kwenye biashara yao ya kuvua, wafanikishe katika mambo yote. Katika jina la Yesu, amen.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule Ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.